Miguel Angel Gamondi
Ni rasmi ndiye kocha na mrithi wa mikoba ya Nasreddine Mohamed Nabi ndani ya Yanga. Miguel ni Mwargentina aliyeingia katika soka la Afrika kuanzia miaka ya 2000 ambapo kwa mara ya kwanza chini ya kocha mkuu Oscar Ferron, Gamondi alijiunga na Al Hilal Tripoli ya Libya kama kocha msaidizi. Mwaka 2001 wote na Oscar wakaenda kuifundisha timu ya taifa ya Burkina Faso. Baadaye Gamondi akawa kocha msaidizi wa ASEC Mimosas, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis na Etoile du Sahel. Mwaka 2005 aliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini chini ya kocha mkuu Angel Kapa. Kisha akatimkia Platinum Stars ya huko huko Afrika ya Kusini. Baada ya harakati hizi Afrika ya Kusini, Gamondi alitimkia zake CR Belouizdad kisha USM Alger zote za Algeria. Baadaye akaenda zake Uarabuni na kuzifundisha Ittihad Kalba na Al Uloba kabla ya kurudi Morocco na kuifundisha Hassania Agadir, Wydad Casablanca na Ittihad Tanja. Gamondi ni moja kati ya makocha wachache kutoka bara la Amerika aliyevifundisha vilabu vingi barani Afrika, na vingi ni vya Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi na Afrika ya Kusini. Kwa Yanga inayopatikana Afrika Mashariki ni mara yake ya kwanza. Je, Miguel Gamondi ni kocha wa aina gani? Anatumia falsafa gani? Vipi mifumo yake? Kocha Gamondi ana mtazamo gani juu ya matumizi ya vijana katika timu yake? Je, ni mbadala sahihi wa kocha Nasreddine Nabi? Majibu yote ninayo hapa. Cha kufanya ni wewe kubaki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Safari ya Gamondi hadi Afrika Kusini.
Historia ya Gamondi haiwezi kutenganishwa na historia ya mtu mmoja anaitwa Oscar Ferron ambaye kwa sasa ni marehemu.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Huyu ndiye aliyekuwa rafiki yake mkubwa, lakini pia alikuwa akimtumia kama kocha wa viungo wakiwa pamoja katika timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya na timu ya taifa ya Burkina Faso. Baadaye wawili hawa wakaachana, kila mmoja akawaza majukumu yake. Hapo ndipo Oscar Ferron aliibukia Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, huku Miguel Gamondi akiwa na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Katika kipindi hicho chote cha wawili hawa kuwa katika klabu tofauti, bado kulikuwa na ukaribu wa kimawasiliano. Hata Gamondi kufanya baadhi ya dili za wachezaji kutoka ASEC Mimosas hadi Mamelodi Sundowns. Mfano wa wachezaji hao ni Adama Ouattara na Frankie Guerra. Mwaka 2005 Oscar Ferron aliachana na Sundowns. Hapo ndipo akaunganisha dili la Gamondi kujiunga na Mamelodi Sundowns kama kocha msaidizi chini ya kocha mkuu Angel Kapa. Kapa na Gamondi walifanya kazi kubwa sana, lakini mwisho wa siku wote walikosa uzoefu wa ligi ya Afrika na aina ya wachezaji waliopo. Mwisho wa msimu Kapa akatimka zake na kujiunga na Platinum Stars ya pale pale South. Hapo ndipo Patrice Motsepe akamkabidhi timu Gamondi kuwa kocha wa mpito kabla ya ujio wa kocha mkuu. Kichwani kwa Motsepe kulikuwa na jina moja tu, kumleta Marcel Bielsa.
Yes, Bielsa huyu huyu unayemfahamu.
Gamondi kwa ushirikiano na Neil Tavey aliyehudumu kama kocha msaidizi walishinda mechi mbili mfululizo, na hapo ndipo Motsepe aliamua kuwapa timu moja kwa moja. Wawili hao walimaliza msimu 2005-2006 kwa kubeba kombe. Kuelekea msimu 2006-2007 kukawa na kutoelewana kwa benchi la ufundi na uongozi juu ya masuala ya usajili. Lakini pia timu ilifanya pre-season kali kiasi cha wachezaji wengi kuchoka, hivyo ilifanya timu kuwa na uchovu hasa katika mechi za mwanzo wa ligi. Hii ilifanya Mamelodi Sundowns kupoteza mvuto na hata Motsepe kushusha chini benchi lote la ufundi na mikoba kupewa Gordon Igesund. Gordon Igesund alifanikiwa kuchukua ubingwa msimu ule ambapo kocha Gamondi alikiri kuwa Gordon alibeba ubingwa kutokana tu na kazi nzuri ambayo aliifanya yeye kabla ya kutimuliwa. Baada ya kuachana na Mamelodi, Gamondi akaenda jiunga na Platinum Stars baada ya Angel Kapa kutimuliwa katikati ya msimu. Kapa aliacha Platinum Stars katika hali mbaya, kwani ilikuwa karibu kabisa na kushuka daraja. Gamondi kwa kushirikiana na Neil Tavey na kocha mchezaji Godfrey Sapula, bila kumsahau Calvin Johnson, walipambana hadi timu kumaliza katika nafasi ya 4. Msimu uliofuata aliyekuwa mmiliki wa klabu Lyle Brookstone aliamua kuiuza timu kwa Royal Bafokeng. Hawa Royal Bafokeng walikuwa wageni kwenye soko la mpira, hivyo wakaja na namna nyingine na mpya ya kuendesha klabu, kitu ambacho kwa kocha Gamondi na wenzake kilileta ukinzani wa kimawazo na fikra. Mwisho wa siku akaamua kuachana. Hivyo ndivyo safari ya Gamondi ilivyoanzia na kumalizikia Afrika Kusini.
Gamondi na Wydad Casablanca.
Hapa aliingia kama mkurugenzi wa ufundi wa klabu. Mechi 7 kabla ya ligi kumalizika ya msimu wa mwaka 2019-2020, timu ilikuwa vibaya, matokeo mabaya yakawaandama, na muda huo huo klabu tayari imeshatimua makocha kama watatu ndani ya msimu mmoja. Rais wa klabu akamtaka Gamondi kuwa kocha mkuu na kumalizia msimu na mechi za klabu bingwa. Gamondi alipambana hadi kumaliza msimu katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Raja Casablanca akiwa na alama 60 huku Wydad wakiwa na alama 59. Kimataifa, Gamondi alisimamia mechi ya nusu fainali klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri ile ya Pitso Mosimane. Nyumbani alifungwa 2-0 na ugenini pale Misri akafungwa goli 3-1. Hadi kufikia hapa, elewa kuwa Gamondi mbali na kuwa kocha mzuri wa viungo, lakini pia alishawahi kuwa mkurugenzi wa ufundi.
Je, Gamondi anaamini nini kwenye soka la vijana?
Gamondi anaamini kuwa timu nzuri na zenye uwezo mkubwa wa kutengeneza vijana wazuri na kuwatumia ni zile za daraja la kati na la chini. Gamondi anaamini timu hizi hazina presha ya kimatokeo, zenyewe hupambana zisishuke daraja, hivyo zina nafasi ya kutumia zaidi vijana. Gamondi anaamini kuwa timu kubwa ni ngumu sana kutumia vijana, kwani kufanya hivyo ni hatari. Unaweza ukawatumia vijana kwenye mechi 5 ukafungwa 4. Timu kubwa zina presha kubwa kutoka kwa uongozi, vyombo vya habari na hata mashabiki. Hivyo kila mechi matokeo chanya yanahitajika. Kama kocha unahitaji wachezaji wa kazi wenye uwezo mkubwa kukupa matokeo ili kuendana na presha na uhitaji wa matokeo uliopo. Haya unaweza kuyaona kwa klabu ndogo nchini Morocco kama Hassania Agadir, ambapo chini yake kama technical director kuanzia msimu wa mwaka 2015 hadi 17 alizalisha vijana wengi na wazuri kiasi cha kumrahisishia kazi alipokuwa kocha mkuu msimu 2017-18 hadi msimu 2019-20, ambapo baada ya mwaka mmoja akafanikiwa kuipeleka robo fainali kombe la FA Morocco, kisha kumaliza nafasi ya tatu na hata kufuzu kucheza klabu bingwa Afrika. Gamondi anaamini kuwa akiwa kocha wa timu ya daraja la kati, kwanza lazima apate muda usiopungua mwaka mmoja na kuwaweka vijana sawa. Kiufupi unaweza sema Gamondi anashauri timu kama Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Coastal Union na zingine za daraja la kati kutumia zaidi vijana, huku timu zenye presha kubwa kama Simba, Yanga, Azam basi zitumie wachezaji wa kazi kazi.
Mifumo na falsafa.
Kokote kule alikokuwa Gamondi alitumia mfumo wa 4-2-3-1 huku akiabudu falsafa ya direct football. Huyu jamaa hataki pasi nyingi zipigwe nyuma.
No back passes.
Anataka pasi zote zipigwe mbele. Aina yake ya uchezaji inahitaji wachezaji walio chapu kuinua macho na kutoa pasi. Anahitaji wachezaji wa kasi kubwa, lakini pia timu iliyo hatari katika mita 25 za mwisho wa uwanja. Timu bora ya Gamondi ni ile yenye balance ya kikosi na kimbinu. Balance kuanzia idadi ya wachezaji wakati wa kushambulia, kujilinda na wakati wa vipindi vya mpito. Timu ya Gamondi ina winning mentality kubwa na spirit kali ya ushindi. Yaani hata ziwe zimebaki dakika 2, timu inatakiwa kupush hadi mwisho. Yote kwa yote, Gamondi anaamini mpira ni burudani. Gamondi anasema kutazama mechi ni sawa na kutazama movie kwenye ukumbi wa sinema. Gamondi anataka timu yake icheze mpira wa kuvutia ili shabiki aliyetoa kiingilio chake basi asijutie.
Je, huyu ni mbadala sahihi wa Nabi?
Ili Gamondi aweze kuonekana ni mbadala sahihi, kwanza anatakiwa kutetea mataji yote yaliyochukuliwa msimu uliopita. Na hilo ili liweze kutimia, Yanga lazima wakubali kwa gharama yoyote ile wabaki na kocha Cedric Kaze. Hilo ndilo la kwanza na muhimu. La pili, wanatakiwa kumpa wachezaji anawataka.
Nikukumbushe tu
pale Mamelodi Sundowns, hiki ndicho kilichomfanya akaondoka. Alipewa wachezaji ambao hakuwataka, akajikuta anawapangia programu ngumu ili wafanye wawe bora kama ambavyo anataka, bila kujua anafanya zaidi na kuleta uchovu kwa timu nzima, na matokeo yake katika mechi 10 za mwanzo timu ilifanya vibaya. Lakini pia ni majibu kuwa kocha wa viungo naye ni bora akasalia. Tarajia kuona baadhi ya wachezaji muhimu wa Nabi wakikosa nafasi, ukizingatia Huyu falsafa yake inahitaji wachezaji walio chapu zaidi, wachezaji wanaoangalia mbele zaidi kuliko pembeni na hata nyuma. Timu zinazocheza direct football nyingi hutumia muda mchache kufika langoni kwa mpinzani, hivyo unatakiwa kuwa na watu wa kazi. Kwa leo acha niishie hapa, niambie chini ya Gamondi Yanga unaiona wapi? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.